Leo katika Game Week 19 preview tutaongelea assets za Arsenal. Je, ni muda wa kuwa target Leeds and Newcastle United? Who to target, Ronaldo au Son? Ni nini cha kufanya na chaos zote hizi kuhusu COVID-19 na kuahirishwa kwa mechi na jinsi ya kutake advantage, and lastly segment zetu zile pendwa za Under the Radar na Captain Picks. Karibuni sana. Hello FPL managers, Godfrey hapa pamoja na Eric katika another FPLTZ podcast na video kuelekea Game Week 19. Kwa umoja wetu tuna experience ya zaidi ya miaka 20 katika kumanage FPL teams. Ungana nasi katika kupata tips, uchambuzi na mengi zaidi kuhusiana na mchezo wa Fantasy Premier League. Na kabla ya yote, kama unatuangalia au unatusikiliza popote pale, tunakushukuru sana na tunaomba upause kidogo, pause, subscribe to our YouTube channel na utakuwa umetusaidia sana kukua kwetu na kuwafikia wapenzi wengi zaidi wa soka, ligi kuu ya Uingereza na most importantly all FPL managers, wakongwe, wapya na hata wale wanao consider kujiunga na community yetu. Eric, vipi? Niaje?
Endelea vizuri, sio wewe?
Mimi niko poa kabisa, kidogo mafua mafua ya hapa na pale watoto, lakini mimi binafsi niko vizuri.
Oh, safi safi. Ya mwenyewe nipata mafua hizi siku chache zilizopita, lakini naendelea vizuri sasa hivi.
Una homa homa inaendelea, kwa hiyo umepima au unajifukiza tu?
Ya, nimeipata lakini sijapima. Unajua Tanzania unapima ukiwa kwenye hali mahututi.
Make sure unapima mwanangu, maana da sio poa. Real quick, Eric, game week ya 17 na game week ya 18 zilikuja very fast na hatukuweza kukutana last game week, hata pod hatukuweza kuifanya. Vipi maendeleo yako hizo game week zote mbili vipi? Green arrow, red arrow?
Nilipata green arrow moja na nikapata red arrow iliyo red arrow ndogo kutoka 130,000 sasa hivi niko 140,000. Kapteni wangu Foden alishia kutocheza, nimemnunua kwa hits akaishia kutocheza, lakini vice captain alikuwa ni Lacazette kanipa pointi 5, na nilikuwa na Cancelo na wachezaji wengine akina Salah na nani mwingine huyu Rudiger na James Jota.
Jota
Kwa hiyo nilipata red arrow lakini so kubwa sana, kwa hiyo so mbaya. Niko kama kwenye malengo hivi, maana malengo bado nilikuwa by new year nilikuwa chini ya 100K, kwa hiyo sasa hivi 140 so mbaya.
na naye tuangalia YouTube, Sanchez pale hakucheza, Alexander Arnold naona mabeki wamekurudishia points. Alexander Arnold 7, Cancelo 18, Rudiger, James, Reguilon alikuja na ile cameo. Vipi ile cameo haikutishi au inakupa nani confidence zaidi going forward?
Sasa hilo ndo tatizo kwa sababu yule nani anaitwa Sessegnon akacheza vizuri versus Salah. Sasa hapo wana mechi rahisi hawa Tottenham. Vile vile wana mechi double game. Nadhani watakuwa na double game kwa sababu wana mechi kama tatu hivi zimeahirisha. Kwa hiyo sitamuuza Reguilon sasa hivi, lakini nitaangalia hii mechi inayofuata kama atacheza au hatacheza. Kwa hiyo asipocheza nitamuuza, lakini kama atacheza, kama asipocheza nitamuuza, kama ataendelea kucheza nitamwacha kwa sababu ana mechi rahisi.
Lakini kuna sehemu nilisoma, sijui ni Twitter, I think ni Twitter jioni hii, yule dogo yule Sessegnon, sijui jina lake naye gumu, amepata injury, so possibly Reguilon atacheza.
Huo ndio mpango wangu. Wakasemaje? Amepata injury.
Ay, dogo ni injury magnet.
Yeah, alikuwa anapata injury nyingi hata alipokuwa nani, alipokuwa Fulham. Hata hii kaumia, anaumia anarudi. Kwa hiyo kama kaumia basi hapo Reguilon atabaki. Kwa sababu Reguilon, sababu ya kumnunua yeye ni kwamba anapanda sana mbele. Kwa sababu hata yule Sexton mwenyewe alipanda mbele sana ile dirisha.
Okay. Na
Sababu nani anapenda sana kutumia ma wing back.
ya, kuna mchezaji ulimleta kwa hit last game week, ni nani ulimleta kwa hit?
Si ndio huyo niwaleta Foden na Lacazette.
Alafu Foden akafanyaje vile?
Dogo chizi, dogo kaenda kuishi, kaenda kushindia klabu huko, kwa hiyo. Na mwenyewe si ulimleta lakini katumaliza,
Nimemleta kwa negative, yani katumaliza sana, yani alizingua sana. Mwanzoni tulikuwa tunajua ni Pep Roulette, alafu kumbe dogo kaenda kuruka madebe.
yeah. Kumbe ni nani tu.
Behavior, yeah.
Yeah.
Yani na bahati mbaya kweli na Foden hii mara ya pili namuona. Mara ya kwanza nimemuona, nimekaa naye wiki 4, kanipa return moja tu ambayo ni assist. Mara ya pili sasa hivi ndo hata hajacheza. Yani ndio hilo tatizo. Ni asset nzuri lakini ndio hivyo yani Adobe yuko serious, mara kaumia, mara nini. Alafu hii ni mara ya pili unajua anapata nani adhabu ya behavior. Sababu alikuwa nayo, unakumbuka ile alivyokamatwa ana cheat sijui nini nini akaomba msamaha. Yeah, kwa hiyo ni mara ya pili.
Watoto wako spoiled wale Waingereza. Si alikuwa na mjomba wake pale Grealish. Dai. Wengi sana. Hebu tucheki timu yangu basi na mimi. Timu yangu I say negative, yani ilikuwa ni wiki ya majanga kwa kweli kwangu mimi. Surprisingly, sijui nimeshakuwa mkongwe kwenye FPL, yani haikuniuma hata kidogo kwa sababu na mimi na kawaida kwamba nimeshapanga timu yangu kama watachezeshwa na kocha hawatochezeshwa fresh. Kwa hiyo nakumbuka going to game week 8, 19 nilikuwa na field in 11 players pamoja na ile point 4 hit. Nakumbuka kwenye discussion ya Clubhouse nisema jamani, mimi na field in 11 players. Nikafanya transfer zangu bana, nikamleta Foden kwa negative, nikamleta na Watkins. Ai. Hapo nimekomaa mpaka bado lisali moja tu deadline, nikafanya hiyo transfer. Baada ya dakika 20 Aston Villa imeahirishwa. Kwa hiyo na wachezaji wawili wa Aston Villa, Watkins na Douglas Luiz. Nikawa tena nikafield in wachezaji 9, sio kesi. Tumeanza Man City, Gundogan benchi, Foden benchi. Alafu ilikuwa ni balaa tu.
Yeah, hilo
Ndani baada ya dakika 45 nacheki kwenye live score hivi. Mbona nashangaa Semedo mbona zero? Yaani vipi huyu jamaa kucheki hayupo. Hayupo hata kwenye sky.
hivi kosa gani yeye umeweka benchi lake?
Sikumweka benchi, yeye alipigwa benchi na kocha.
No, nasema yani kosa gani yeye aliwekwa benchi yani hivyo? Kwa sababu yani ni kwamba madogo wengine wako wazuri sana.
I have no idea, man. I have no idea, I say. Yani Semedo alafu akapata clean sheet. Kwa hiyo it wasn't my week, ingawa nilipata point 44 above average. Yes, nimetoka game week ya 17 nilifanya vizuri, ile ambayo tukufanya pod. Kwa hiyo nilipata bonge la green arrow, nikaenda hadi kwenye 200K pale. Sasa hivi nimerudi kwenye 300K. Kwa hiyo yeah, 300K, I have a lot of money in the bank. Probably I might have some shift. Itategemea na pod yetu itaendaje. Unaweza ukaniconvince na ukanipa tips niende kwa nimchukue asset gani.
Yeah. Tumegusia gusia kidogo lakini labda tutagusia tena zaidi hapo.
Yeah. But all in all, anayeangalia YouTube ataona kikosi changu pretty standard, I would say template around 78 or 79% na Ramsdale, Alexander Arnold, James, Cancelo, Semedo bahati mbaya kupata ile clean sheet, but I'm happy to keep kwa sababu Wolves wanacheza vizuri. Foden, I hope.
Wolves defense yao ni elite.
Yeah, so that's my game week, 44 points, red arrow to 300K, but yeah, I'm still in it.
Yeah.
Sio mbaya kabisa.
Yeah, sasa hivi watu wamepishana point chache chache, kwa hiyo point, yani unaona kama umetoka 200 umeingia 300. Kwa hiyo next week unaweza ukarudi tena 200. Yani ndio ligi ilivyo sasa hivi.
Yeah.
Watu wameachana point chache sana sasa.
Sasa Eric, hebu niambie, Leeds na Newcastle ni timu za kutarget kweli? Eh?
100%. 100%. Yani Leeds walikuwa na defense mbovu msimu ulivyoanza, lakini yani huyu nani kuumia yule Kalvin Phillips imewamaliza. Sasa hivi ni kama yani hawana direction wale. Hawatashuka daraja, lakini yani magoli lazima wapokee. Sababu Arsenal wana attack ndio nzuri, lakini sio elite attacking, yani si sana. Lakini Arsenal walikuwa na ile mechi Arsenal walikuwa na 12 shots on target, alafu expected goal yao ilikuwa ni 3.38 ambayo tukiangalia nyingi zimetokea first half. Kwa hiyo second half Leeds walijitahidi, lakini bado Leeds ni watu wa ku target.
Newcastle wao kama kawaida msimu mzima huu wamekuwa watu wa kutarget. Tena mimi I've gone on record kusema kwamba wale wenye wanashuka daraja msimu huu, sababu yani sizioni timu tatu ambazo zitaipita Newcastle, yani Newcastle itaipita mwaka huu. Kwa hiyo kama ukiangalia ile mechi, ingawa amecheza ndio na Manchester City ambao attack yao ni apex ya attacking duniani labda tuseme, lakini bado yani walikuwa na expected goal conceded ya 3.17, 7 shots on target. Afu hii ni katika mechi zao tatu zilizopita wamefungwa magoli 11 sasa hivi. Wamepigwa 4 4 3. Wamepigwa 4 4 4 3. Ya, kwa hiyo zile timu mbili ni za kutarget. Sema inabidi utarget kwa nini? Kwa mipango. So una target tu mechi moja, alafu mechi inayofuata timu inakuwa na fixture mbaya.
Yeah. Yeah. Na naangalia hapa fixture za Leeds. Wana Liverpool wanafuatia after tarehe hiyo tarehe 26, after tarehe 28 wana Aston Villa. And they are very depleted. Na tulishaongea last pod jinsi wachezaji wa Aston Villa nao ni wazuri, especially defenders, lakini pia hata Watkins amekuwa kama Twitter darling naye last game week alivyo return ile 12 points game week 17, watu wengi wamemnunua.
Yeah. Yeah, nilikuwa naye ile game.
Basi ulifaidi, maana mimi nimemleta alafu hakucheza. Kwa hiyo Leeds ni timu ya kuwa target, but most of the people wana Rafinha. Sasa wafanyaje? Waendelee ku keep faith kwa sababu Rafinha ana return tu na magoli yake ya penalty.
Kama una Rafinha sasa hivi itabidi tu muache abaki kwenye timu yako, yani kama una vitu vingine vya kufanya inabidi umwache, kwa sababu Rafinha kwa hela anayo cost bado anaendelea kureturn. Mimi mwenyewe Rafinha nilimuuza kwa Bowen, ambao najutia yani nimemuuza kwa Bowen, sababu Bowen hiyo mechi aliyocheza na Arsenal hajafanya lolote. Kwa hiyo ni bora tu ningekaa na Rafinha, ndio mambo ya hindsight 20/20. Ni bora tu ningebaki na Rafinha kwa sababu kulikuwa hamna haja ya kumuuza. Kulikuwa hamna haja ya kumuuza wakati Rafinha he was on form, kabla sijamuuza he was on form. Kwa ile bei ya Rafinha it's okay, yani unaweza ukamweka hata benchi ukamchezesha baadaye. Yani ni wale watu ambao kama na mechi ngumu kama hii ya Liverpool unaweza ukamweka benchi ukachezesha wachezaji wengine.
Yeah.
Ikaja mechi nyingine inayofuata ukamchezesha. Yani ndo hivyo. Kwa hiyo kama una Rafinha usimlete, lakini yani kama hauna usimlete, lakini kama unaye anaye tu, hamna haja ya kumuuza sasa.
Vipi wachezaji wa Arsenal? Mimi nina mchezaji wa Arsenal naye toka game week 4 nilimleta Ramsdale. Na consider kumleta Arsenal assets, lakini sijui there is something about Arsenal bana, sijui niko bias ndugu yangu. ESR amekuwa akireturn, ana return off the bench. Yani consistently anawapa point watu, lakini sijai hata kumuongelea, sijai hata kumconsider. Kina Lacazette watu wamemleta sana last game week.
Yeah.
Unasemaje kuhusiana na Arsenal assets? Are they worth considering? Are they proven themselves? Wamejitoa toka huko chini sasa hivi wako kwenye top 4? What do you think?
Sasa yeah, tatizo moja, so, nisianze na tatizo. Uzuri mmoja wa Arsenal asset, uzuri mmoja wa Arsenal asset hazikosi hela nyingi.
Yeah.
Ukimwondoa huyo captain wao mzushi huyo Aubameyang ambaye hachezi. Kwa hiyo
Anajitaje the coolest captain in the world?
kule captain yuko benchi sasa hivi. Huyo jamani wadau wamepoteza hela pale. Kalipwa mshahara tu kasahau kufunga magoli. Ukimwondoa yule ambaye anakosti hela nyingi, wachezaji wengine wote wa Arsenal wakosti hela nyingi compare na wachezaji wengine.
Yeah. Okay.
Lakini sema tatizo la Arsenal ni moja. Mimi naye mchezaji mmoja wa Arsenal, ninaye what's the name?
Lacazette.
Ninaye Lacazette ambao nilimleta, yani nilimleta Lacazette baada ya mechi ya nani kuahirishwa, ndio nikamleta Lacazette.
Lacazette umemleta.
Baada ya mechi ya Aston Villa kuahirishwa, nikamuuza Wilson, nani Watkins, nikamnunua Lacazette. Na sababu ya kumnunua Lacazette ni kwa sababu nilikuwa najua ana mechi mbili rahisi. Ana mechi ya Leeds United ambao Lacazette kakosa tu easy chances, big chances kazikosa, chizi yule dogo. Alafu najua hii mechi wanacheza na Norwich. Yaani hiyo ndio sababu ya kununua. In a long term ukimleta mchezaji wa Arsenal, labda kama unamleta umnunue kwa ajili ya long term, alafu huo una You are okay akae benchi mechi nyingine. Yaani wewe una pick and choose. Sababu pick and choose Arsenal bado they are very good. Kwa hiyo kama ukinunua mchezaji kama Saka hivi, Saka ndio mzuri kwa sababu naona hana ushindani kwenye namba yake.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Huyu Martinelli, mimi nilikuwa nafikiria kumleta Martinelli wiki hii kwa sababu Martinelli ana returns 5 katika mechi 6. So he has been on form. Lakini tatizo lake hana uhakika wa namba. Yaani hiyo ndio tatizo la Arsenal. Kuna wakati Arteta anamchezesha Odegaard alafu anamchezesha na Smith Rowe. Kwa hiyo Martinelli anaweza kukaa benchi. Au saa nyingine kuna watu wanasema sasa hivi kwamba mtu anayemkalisha benchi Smith Rowe ni Odegaard. Sasa wachezaji kama hao inakuwa yani afu ukiondoa hii mechi ambayo wanacheza na Norwich, baada hapo yao sio nzuri viki vile. Wana mechi na Man City sijui nini. Kwa hiyo inakuwa ngumu yani kuwaleta, ingawa yani bado wana perform vizuri. Ni bora ulete mchezaji ambao una uhakika atacheza. Lakini kama unataka kumleta mchezaji mmoja, kumleta hapo ni kumleta ni Saka au say, kwa sababu yeye ndo ana uhakika wa namba.
Lakini
Martinelli I think yeye ni mimi ninavyodhani, sijaangalia sehemu yoyote, hii ni nani yangu mwenyewe, observation yangu. Kwa sababu ana miaka 20, Arteta hatataka amchezeshe mechi zote. Kwa hiyo as soon as ana deep form yake ile ikipungua tu kidogo, benchi anarudi. Sema kitu kimoja, nilikuwa naangalia ile mechi ya Arsenal versus nini ile, versus Leeds, ile goli la pili alilofunga Martinelli. Kwa sababu huyu Lacazette anarudi nyuma, anacheza kama namba 10 saa nyingine, it's like 9.5, saa nyingine anacheza 9 mbele, saa nyingine anarudi nyuma kupata mpira. Martinelli ndo ana make zile nani zile vertical runs zile.
Yeah, late runs.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni sababu nyingi. Maana unajua Arsenal wanafunga magoli mengi kwa counter attacks. Ndio maana Smith Rowe naye anafungaga magoli kibao kwa sababu the guy he knows how to position himself. I'll give him that one. Kwa hiyo wakifanyaga zile counter attacks zile, nimemwona Martinelli huyu anaenda yani anakimbia haraka anaingia kwenye box. Kwa hiyo mimi Martinelli nikiwa na uhakika kama anacheza nitamchukua yeye over sana.
Okay.
Sababu kwanza is more clinical kama tulivyoona wiki hii. Alafu vile vile kwa formation yao yeye nadhani yeye atakuwa anaenda mbele zaidi. Yaani atakuwa yuko kwenye box zaidi kuliko Saka. Even though Saka is more talented, alafu vile vile ana potential kubwa ya kuassist vile vile. Unajua Saka ana assist vile vile.
Yeah. Vipi kuhusiana na hizi chaos, tunafanyaje? COVID-19, mechi zinakuwa postponed.
Yeah. Kabla ya mechi kuanza nilikutumia inaonyesha kuna double game week 21 na double game week 22.
Yep.
Nikakuonyesha, lakini nikasema kwamba yule the legendary nani Ben Carring akasema kwamba chance ya hiyo kutokea ni 20%. Kwa hiyo tukaiacha, tukasema tutaionyesha. Sasa hivi hatujui mechi gani zitakuwa, yani tunachojua hadi sasa hivi kutokana na Ben Carring ambao nawashauri mwende mkamfollow ni kwamba kutakuwa kuna double game week 22 kwa sababu wanasema either kwa watafanya hivyo kwa hata kama yani kusiwepo na mashabiki au wafanye mashabiki wa home team peke yake, lakini wanataka wamalize hizi mechi ambazo zilikuwa postponed ili ligi iishe kama ilivyotarajiwa. Kwa hiyo sasa hivi mimi nachoshauri nadhani the more we tutakapokuwa tunakaribia ile game week 21 22 tutakuwa tunapata more information zaidi. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi nachoshauri, kama unaweza uka save transfer hata wiki hii, isave. Kama una kikosi kizuri tayari isave. Kama huwezi kusave, nunua wachezaji ambao walikosa game, walikosa. Kwanza fanya hiyo transfer yako siku ya mwisho, sio siku ya mwisho, fanya hiyo transfer yako dakika 10 za mwisho, yasikutokee mambo ya Aston Villa.
Yeah,
Lakini baada ya hapo nunua mchezaji wa timu ukiweza, yani nunua mchezaji wa timu ambaye unless una wild card bado, lakini kama una wild card, nunua mchezaji wa timu ambaye alikosa mechi yao moja ilikuwa postponed, maana wana chance kubwa sana ya kupata ile double game week. Alafu sasa tukipata information zaidi wiki ijayo au wiki inayofuata ile, so maana game week 20 ujue ni tarehe 28, kwa hiyo tutapata tu wiki ijayo.
Baada tunapata wiki ijayo.
Yeah, baada tu ya hii wiki ijayo tutakuwa tumeshapata information kwamba kuna double game week au nini. Kwa baada ya hapo sasa ndio utajua sasa Jinsi ya kuattack. Either sasa utaattack kwa triple captain, utaattack kwa bench boost, utaattack kwa nini? Sababu uzuri wild card nyingine tunapewa baada ya game week 21, baada ya game week 20 tunapewa wild card. Kwa hiyo unaweza ukazitumia hata pale kutengeneza wild card, ukatengeneza kikosi chako kwa ajili ya wachezaji 11 wanaocheza double game week.
Apart from that, chip strategy umezigusia tayari, transfer mimi nilisubiri. Mimi sio mtu wa kufanya kuchelewa eti mpaka sijui saa au masaa mawili. Kawaida mimi napenda kufanya transfers mapema, walau nikishapata enough information. Kwa hiyo last game week nilijitahidi ku hold my transfer yani mpaka 1 hour before the deadline, and yet yakanikuta Aston Villa. Kwa hiyo sasa hivi nitajitahidi nitulie mpaka kasoro dakika kama 15. Ubaya wa kutulia mpaka zile dakika 5 dakika 2 zile, Eriki, system ikicrash pale mambo yameenda na maji pale. Kuna hii interesting tangent wakati tunaandaa notes zetu hapo, akasema people should target Son instead of Ronaldo.
Kwanza subiri kwanza nianze kwa kusema hii ni 100% kutokana na hela yako ulionayo. Kama timu yako ina hela, na ndio nilikuwa nataka tulikuwa tunaongea timu yako hapo kabla tujaanza podcast. Kama timu yako ina hela na unaweza kumafford Ronaldo, Ronaldo kwanza Manchester wamekosa mechi, kwa hiyo huyo ni kama set and forget, set and forget. Watakuwa na double game week sababu wamekosa imekuwa postpone mechi mbili, hivi mechi mbili za Manchester imekuwa postponed, eh?
Yeah, mechi mbili.
Ya mechi mbili. Kwa hiyo kama una hela, Ronaldo ndo mtu wa kwenda naye, lakini kama hutaki timu yako sasa uivunje vunje ili umlete tu Ronaldo, I would rather umlete Son. Yani basically hiyo ndo nilikuwa ndani yako. Sasa kama hapa tukiangalia stats zao sasa, Son alikuwa na hii mechi ya Liverpool, ambapo Liverpool tuna assume kwamba defense yao ni elite defending.
Yeah.
Alikuwa na one shot on target, one shot off target. Akakosa goli lile la wazi, angeweza kufunga. Alafu alikuwa na expected goal ya 0.71. Alafu ana cost 10.3 million. Ronaldo ile mechi ya Norwich alikuwa ana 1.55 expected goal, 2 shots on target, 1 shot off target. Lakini ana mechi kama tulivyoongeaga kwenye podcast zilizopita, ana mechi rahisi sasa hivi hadi Machi. Kwa hiyo ukimleta Ronaldo ni basically set and forget, kwa sababu unajua Manchester kila kitu kitakuwa kinapitia kwa Ronaldo. Kwa hiyo kama mimi kama ningekuwa nakupa ushauri kama wewe hapo ambao ulikuwa unauliza, ningesema ni bora umlete Ronaldo, kwa sababu ukimleta Ronaldo sasa hivi kwanza utakuwa na hakika huyu kocha nani huyu kocha interim coach wa Man United, ya anapenda kuattack kweli.
Yeah. Running.
Kwa hiyo hizi timu watakuwa na attack sana yani. Na hata wasipo attack majamaa anacheza, yani anapenda kucheza counter attacks ambazo zote Ronaldo like perfect for him.
And pia Ronaldo yuko kwenye penalty.
Kwa hiyo yeah, basically sasa hivi ndio iko kwenye penalty. Maana na unajua Ronaldo haiachii. Yaani sasa hivi ndio kapata ndio basi tena.
Yeah.
Alafu Ole Gunnar Solskjaer hayupo, kwa hiyo mambo sijui ya kurudisha sijui penalty kwa huyu nini nini ya. Sasa hivi watakuwa wanaendelea tu na huyu Ronaldo hivi hadi akose. Kwa hiyo yani hiyo ndo nani yangu. Kwa sababu ukiangalia Ronaldo na cost 12.5, kwa hiyo hiyo ni basically 2 million more.
2.5 million.
Ambapo 2 million ni nyingi kweli, ni nyingi kweli. Ambayo hiyo unaweza ukaitumia hiyo 2 million sasa. Ukaitumia kama una hela sasa. Unaweza ukaitumia kwenye mabeki wale. Lakini kama una beki wa kama ulikuwa na beki sijui nani Rudiger au nani wa 5.5, 5.9, ukamleta beki wa 4.5 ukamuuza labda Foden, hapo ndo sawa, hapo unaweza ukamleta Ronaldo.
I think tume exhaust topics zetu za leo. We go for our favorite section, Under the Radar.
Yeah.
And before doing that, hapo pembeni kama unatuangalia kwenye YouTube kuna kialama kidogo kimeandikwa subscribe, kibonyeze iko usubscribe, tutashukuru sana. Na tumeandaa wachezaji watatu, wawili kutoka Wolves, Sa na Saiss. Na nitaanza na wachezaji wa Wolves kwa sababu mimi nina asset ya Wolves, naye Semedo, ingawa sijui kwa nini alipigwa bench na iliniuma sana kwa sababu alipata clean sheet. Na kwa nini tunaona wana Fly under the radar. Their ownership is not as high. Mimi nimekuwa na Semedo toka game week ya pili kama sikosei au ya tatu, na hapa hapa kwenye podi nishalalamikaga nikasema Semedo yuko kwenye chopping block kwa sababu wanapoteza clean sheet dakika 90 huko dakika 80, lakini ukiangalia the goals they are conceding, they are very few. Now for the past, I would say for the past 3 or 4 game weeks wamekuwa wakikeep clean sheet. Kwa kipa wao saa na defender wao huu size wana offer clean sheet, and I think they've sorted hiyo maswala ya kupoteza clean sheet dakika 90 au ngapi, ile sloppiness au saa nyingine they were just unlucky. But I would say Sa and Saiss, ukiweza go for Semedo. I think Saiss ana offer more attacking returns. Semedo likewise, nikiangalia kama 2 game weeks Semedo amekuwa akipata bonus points pia. So most likely Saiss na Semedo anaweza akakupa bonus points. Apart from that, yeah, unaweza ukasema they've been elite defending. Ukiangalia walivyocheza na Chelsea, only one shot on target conceded, I would say. Only one goal versus Man City tena mwishoni, na Liverpool pia. Kwa hiyo wamecheza, they've been tested defensively na elite attackers kwenye league, and yet kama concede, wameconcede very few games. I mean very few goals. So yeah, hao ndo wawili. Martinelli, muongelee Martinelli.
Yeah, so real quick, uzuri wa Martinelli anakosa hela ndogo. Sasa hivi nadhani anakosa 5.2 million. Kwa hiyo kama una hela za kupoteza, ni mchezaji mzuri wa ku-upgrade wale wakina Brownhill, sijui Gilmour na kumnunua kama Martinelli hivi. Unamchezesha mechi nyingine za Arsenal rahisi, mechi ngumu unamweka bench. Jamaa yuko so clinical kwa sababu hata hii mechi ya mwisho hii kapata 2 shots, 2 goals. Alafu expected goal yake ilikuwa 1 point something. Kwa hiyo inatoka hapo inaonyesha kwanza is very clinical, lakini vile vile anapata chance nzuri sana yani zile ndani ya box kabisa. Maana kama unapata chance mbili alafu zina lead up to 1 point something, maana hizo ndio ilikuwa chance nzuri. Vile vile ana return tano, tushasema hapo alikuwa ana return tano in the last 6 games. Kwa hiyo huyo ni mchezaji mzuri. Ukimleta sasa hivi, yani unamleta kwa ajili ya hii mechi ya Norwich, lakini baada ya hapo uwe okay kumweka benchi hizi mechi nyingine ngumu ngumu.
Mechi ngumu.
Huo ndio ushauri wangu.
Sure. I think that's about it kwenye under the radar. Wolves defense, sawa, kipa wao, size na Semedo, huo nimemuingizia tu kwa sababu ya basi, kwa sababu ni asset wangu. Lakini pia na Martinelli.
Yeah. Labda tumalize nani ya mwisho, Captain Picks.
Captain picks, interesting bana. Finally ame blank FPL King.
So tu kama kablank kamaliza mechi bila shot on target
Aliwekwa kwenye
kwenye pocket. Nini ile ni system ya Conte, na sidhani kama yani makocha katika makocha 20 ya 19 wa Premier League, sidhani kuna hata wanne au watano wanaweza kumfikia Conte kwa defend. Kwa hiyo ile inatokea na inatokea tu mara moja. Kwa hiyo yani sikumweka kama captain, lakini yani that won't haitanifanya mimi eti nisimweke captain mechi inayofuata. Sijui kama hii mechi anacheza na Leeds, yani inabidi uwe crazy person kuto kumweka Salah captain. Kwanza kisa eti ameblank mechi iliyopita. Mbili, anacheza nyumbani, kwa hiyo hamna haja ya kuongea sana.
Another captain pick ambao tushamwongelea pia kwenye pod hii CR7, na yeah, ana kila sababu, ameshapumzika vya kutosha provided hana COVID, is a very good captain shout. Na yeah.
Yeah. Ukitaka kwenda differential, labda tuseme tu ukitaka kwenda differential, maana Salah wiki hii atakuwa ni yani overly captain, ya watu wengi watamcaptain.
And tena wote,
Anacheza, afu nakumbuka ile mechi ya kwanza ile Ronaldo alirudi ndo alicheza na Newcastle, akafunga mawili.
yeah.
Kwa hiyo this is the return.
Kwa hiyo Ronaldo
Na Newcastle tushaongelea jinsi gani defense yao ni mbovu, lakini still with all that said, hata kama una Ronaldo kwenye timu yako, mi bado I still go Salah.
Sawa, Captain Salah. Na option ya tatu, kawaida tunatoaga option tatu. Option ya tatu tuliyomchagua ni Jota.
Sababu ya kumchezesha Jota ni kuna sababu mbili. Leeds tushaongelea jinsi gani kwa target, sababu sasa hivi wana majeruhi kibao, wanachezesha watoto tu. Yule Kalvin Phillips hayupo. Kwa hiyo sasa hivi Leeds pale katikati watakuwa ni wabovu sana. Na Jota sasa hivi yuko on his form of his life. Jamaa anapata chance mbili goli moja. Kwa hiyo yani kama haya magoli aliyokosa Lacazette, na hakika yale zile chance mbili zikimpata Jota moja itakuwa goli. Kwa hiyo that's the thing. Wewe captain wako nani wiki?
Ndugu yangu, nitaenda tofauti na FPL King himself. Ni Salah, ingawa nitamleta na nafikiria kumleta CR7, ila kumcaptain CR7 najua Salah atakuja na njaa sana. Yaani yule jamaa hata unakumbuka ile game week ya 17 alivyotolewa, alivyoonyesha kumind yani, na bado alikuwa amefunga goli.
Yeah.
Jamaa ana kiu yani, ana njaa. Kwa hiyo still nitamcaptain Salah.
Yeah. Another captain shout ni nani? Alexander Arnold. Sababu Alexander Arnold in the last toka ile Salah akapiga hat-trick kamzidi Alexander Arnold kamzidi Salah kwa pointi 12.
Yeah. Yeah, head to head Salah na Trent amemzidi points toka ile game week mpaka sasa hivi. Eric, I think tume exhaust all topics kwa ajili ya game week 19. Niwashukuru sana wasikilizaji wetu au wanaotutazama YouTube kuwa nasi katika haya mazungumzo. Please follow us on Twitter, IG, subscribe on our channel kwa YouTube and na pia kwenye podcast applications zozote unazotusikiliza. Tungependa kupata feedback, maswali, comments. Until then, bye bye.